Hello. Leo ni siku nyingine tena nzuri. Msimu wa baridi umeanza jamani, msimu wa baridi umeanza sasa hivi, tuko msimu mwingine. Summer imeisha sasa hivi, kipindi hiki kinaitwa fall season, ni msimu wa baridi, ndio maana nina majacket na nina masweta. Excuse my kitambaa, siku hizi mnaona nina vitambaa kila video. Kabla mjanichamba kwamba na kitambaa kimoja, naomba tu nijitetee, sijatengeneza nywele, nywele zangu ziko very rough. Mtu ambaye ananitengeneza actually amesafiri, kwa hiyo na vitambaa kama vinne hivi, lakini hiki ndo nakipenda zaidi. But anyway, let's get started. Naitwa Witness. Kama wewe ni mgeni kwenye video yangu, tafadhali usisahau kusubscribe. Nakuomba sana usubscribe guys. Support yenu, ukiangalia video ukalike, kwa comment, kwa kweli inanipatia nguvu mimi ya kutengeneza video nyingi kama hizi. Sasa leo ni real talk. I want just to talk to you. Kitu ambacho nataka kuongea na ninyi ni kwamba kwa sababu hii njia mimi pia ndio inayonisaidia. Kama tunavyojua sasa hivi social media ni game changer. Yaani social media ni game changer kabisa. Tukubali tu, yani internet imekuja imebadilisha maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Yaani wewe kama internet haijakubadilishia maisha, hebu na ni kijana utumii simu yako vizuri. Yaani hakuna namna unatumia simu yako vizuri. Guys, kwenye ulimwengu wa karne ya 21 mambo mengi yamebadilika, hasa kwenye ulimwengu mzima wa teknolojia. Internet imetufanya watu tumekuwa pamoja, yaani imetengeneza namna sasa hivi unaweza ukawasiliana na mtu aliyoko Tanzania, aliyoko Ulaya, aliyoko China, kama vile mnaonana, yani kama vile mko sehemu moja. Internet hatuwezi kukataa kwamba imeleta watu pamoja, imeunganisha vitu pamoja. Sasa hivi dunia ni kijiji kimoja na mabadiliko mengi yametokea kwenye issue ya internet. Sasa mimi nataka kuongea na vijana, sitaki kuongea na generation. Okay, internet kwa masuala ya huku Ulaya wako very fast kwenye internet. Kila kitu kiko poa na kila kitu unaweza kufanya kwenye internet. Umeona, kila kitu ni online, kuanzia kwenye masuala ya system za serikali, unataka kuapply kitu, unataka kufanya nini, kila kitu huku unaweza ukanunua kitu online. Yani hatujafika huko Tanzania, lakini natumaini tu tutafika. Sasa point yangu kubwa ni kwamba wewe kama kijana unatumiaje simu yako ya mkononi? Unaitumiaje simu yako ya mkononi? Okay, are you going with the trend? Yani kuna watu sorry guys, but mimi naongea my opinion. Naomba pia na wewe uniandikie unachowaza ni nini. Umeona, internet imeleta watu pamoja na imeleta faida nyingi sana. Kuna watu wamebadilisha maisha kwa sababu ya internet. Maisha imebadilika, yani maisha ya watu yamebadilika kwa sababu ya watu, yani kwa sababu ya simu yake tu imebadilishia maisha. Kuna watu sasa hivi wengi tu wanatengeneza content online na wanafanya vizuri, wanapata endorsement, wanaingiza pesa kwa kutumia internet. Umeona? Tumeona watu mfano kama Kilpo ameenda hadi India, ni star mkubwa India, Spiderman sasa hivi Bongo Spiderman tumeona amepata Marvel wamemtafuta, umeona. Sasa wewe kama kijana unatumiaje simu yako ya mkononi? Ni kwa ajili tu ya fashion kuonekana na wewe una simu au ni kwa ajili ya kupiga picha? Mfano mimi simu yangu, mimi sina kompyuta. Simu yangu kuandika, kuanzia kuandika barua, kuanzia kufanya application za vitu vyangu, kuanzia kila kitu mimi natumiaga simu. Siku zote natumia simu. Umeona? Kwa hiyo mimi simu yangu ndio ofisi yangu. Kuna mtu na hizi kwenda na trend, sijui iPhone 14 Plus, iPhone 14, unakuta mtu ananunua iPhone 14 halafu haimsaidii. Yaani kinachomsaidia ni kupiga tu picha. Sasa hiyo simu ya nini? Umepoteza hela. Guys, tusiende na trend. Tumia simu yako kama ofisi yako. Tumia simu yako kutengeneza connection, kutengeneza, kukutana na watu, yaani kufanya vitu ambavyo vitaweza kuletea maendeleo yako binafsi. Kuongea hicho kitu, kuna kama ninavyojua pia social media, mimi kazi zangu nyingi na madili yangu mengi ninayapata social media. Napata Instagram na Facebook. Na pia inategemeana na watu umewafollow. Hatukatai tunapenda udaku wa bongo, ni kweli, na hatukatai kufollow udaku, lakini unakuta mtu ndio pages tu alizofollow. Umeona? Hasa utakutana na hizo fursa saa ngapi? Follow pia potential people. Umeona? Kuna watu pia wanapost opportunities online, Facebook, Instagram. Kuna watu, yani just make sure that you follow the right people. Na sasa kuna hii point ndo nataka kuongelea. Kuna watu sasa, wewe unaweza ukawa ni graduate au sio graduate, lakini una skill, una kitu ambacho unaona mtu fulani anaweza kukusaidia.
Sasa unaamua kumfata, kumwandikia social media. Ni kitu kizuri sana kumwandikia mtu social media. Kama una shida na yani kama unatafuta kazi, unaona una skills fulani mtu ambaye anataka kuiendeleza, so tufike sasa kwenye kuandika message social media. Unakuta sasa tu, mtu kama wewe ni msanii, tuseme wewe una kipaji kabisa kizuri cha kuimba, wewe ni mwimbaji mzuri, unaona kabisa Diamond anaweza kukushika mkono, unaamua kumwandikia message Diamond, unaandika habari au mambo. Diamond Platnumz ana followers karibu milioni na kitu huko, milioni ngapi sijui. Unahisi DM yake itakuwa na message ngapi? Nyingi. Umemwandikia tu mambo. Tuseme sasa Diamond amepata nafasi ya kuingia kwenye DM yake na kuangalia hiyo message mambo, hawezi kukujibu, hana muda wa kupoteza kukujibu hiyo message ya mambo. Simsemei Diamond tu, mtu yoyote tu yule mashuhuri, tuseme watu wote mashuhuri wale ambao unakuta wanaandikiwa, wanapokea message nyingi sana kwa siku. Umeona, unapomwandikia mtu mambo unategemea nini? Hizo messages zinanikera, zinanikera, zinanikera. Hata mimi pia nazipokea. Sema mimi kwa sababu natafuta, kwanza mimi sio mtu mkubwa wala sio mtu maarufu, pia natafuta subscribers. Mimi ninakuwaga tu sweet. Mtu ananiandikia mambo, namwambia poa, mambo poa, za huko nzuri, ndio anaanza kutirika shida yake. Kwa nini usianze, kwa nini usiende direct to the point kwamba habari, labda tuseme habari yako, kwa jina ninaitwa Witness Joram, ninaishi Kigoma. Mimi nina kipaji cha kuandika, cha kuimba na ninapiga piano, ninapiga gitaa na ninapiga ngoma. Nina miaka labda 25, umeona, na miaka 25 na ninaona nikifanya kazi na wewe nitafika mbali zaidi, au kinani kwenye lebo. Yani mtu akiingia kwenye DM yako, hata akibonyeza tu message yako kwa bahati mbaya, akutane na ujumbe ambao wewe umemwandikia, hiyo inaweza kumpa hata nguvu ya kukujibu kuliko tu mtu anayekuandikia mambo. Umeona? Labda tuseme wewe labda ni project officer unatafuta kazi, labda umemwandikia mtu sorry, umemwandikia mtu kama Carol Ndosi Instagram, unaandika mambo unaandika habari yako au good evening, habari yako, kwa jina naitwa Witness Joram, nina miaka 26, mimi ni project officer, nimezoea kufanya mambo ya project, nina uzoefu labda tuseme miaka kadhaa, miaka 4, na ninaona kabisa nikifanya kazi na wewe tutafika mbali. Yani jinadi, ili mtu akipokea ile message yako ajue wewe unafanya nini. Hasa unakuta mtu anakuandikia tu mambo au habari, halafu asipokujibu anasema fulani ananata, fulani analinga. Jamani, hakuna mtu ana muda wa kupoteza social media kwa kujibu message za mambo. Mimi mwenyewe nikikuta message ya mtu ameandika mambo na yule mtu ambaye ameenda direct to the point, waga najibu kwanza ya yule mtu ambaye ameenda direct to the point, lakini hata hawa mambo waga nawajibu kwa sababu natafuta subscribers. Umeona? Kwa hiyo guys, tujitahidi kutumia pia simu zetu vizuri, tujitahidi kuandika ujumbe. Pia unaweza ukawa unaendelea kuchukua skills online. Kuna skills nyingi sana online za kuandika, jinsi ya kuandika email, umeona, jinsi ya kuandika ujumbe kwenye social media. Kwa hiyo mimi nakuja kuwasanua kwamba unapoamua kuandikia mtu ujumbe social media, mtu ambaye tena hakufahamu, umeona, either unataka mfanye kazi, either mfanye biashara, either unamuuliza kitu, umeona, either una chochote, go direct to the point, andika ujumbe unaoeleweka kuliko tu mtu unaandika mambo. Andika salamu, jitambulishe wewe ni nani, una umri gani, unatokea wapi na unatafuta nini. Umeona, mtu anapo hizo message zinakuwa very impressive, mtu anakuwa anahamasika kukujibu. Let me know what you think in the comment section. Nadhani nimechanganya vitu vingi na nimeongea kwa hisia kwa sababu hizi message, kwa sababu inanigusa. Mimi mwenyewe nikiandikaga mtu message waga nafanya hivyo hivyo. Umeona, na message zangu zinakuwaga successful kwa sababu unakuwa umeenda direct to the point, conversation inaanzia pale kuliko mtu unaanza mambo, habari za huko. Thank you so much for watching. See you on the next video. Bye bye.